Bleach.
Eh, niambie shoga yangu.
Eh, habari.
Eh, niambie udugu wangu Anti Mu, mtoto mashallah, Mungu amekuumba kakupa jicho kakupa umbo. Niambie shoga yangu udugu wangu.
Ndiyo Mwajuma Ndala ndefu, niambie ushoga yangu.
Poa. Sasa sikiliza, yaani nina bonge la ishu, nina bonge la ishu. Sasa njoo sasa hivi nyumbani.
Eh, una shida na mimi?
Eh, sasa hivi nyumbani njoo, yaani nina bonge la ishu, yaani ishu zote za siku zote, yaani zilikuwa cha mtoto.
Basi nakuja. Nakuja sasa hivi.
Eh, sasa hivi mi nipo nje nakusubiri.
Nakuja shoga yangu. Nakuja. Sasa hivi nakuja. Haya.
Poa.
Naye bwana kashaanza tayari. Sasa ingine anaisha maana hiyo. Nikamsikia. Dada basi bana, basi nimegaili eh? Nimegaili. Asante lakini.
Wewe, yaani watanikoma mtao. Eh, ulikuwa unanyatia eh? Nimekuona nakushtukia wewe.
Nakwambia nakukujua wewe basi una kitu kile kukaa. Yaani hapo unataka umteme lakini uone hata tu kutema jamani shoga yangu wewe nakukujua wewe Mwajuma wewe. Yaani huu mtaa mzima wote mwambie umepakwa na kujua mwana. Ulikuwa tu wewe.
Kwanza ngoja nitambe.
Nishakuja ndugu wako tamba mama tamba tamba ndugu wako nishafika ndugu wako
Ngoja nitambe. Ngoja nitambe. Niambie shoga yangu.
Tena.
Niambie shoga yangu.
Kama kawaida nimekusikiliza ndugu wangu.
Aha.
Maana wewe ukiniitaga ujue wewe basi kuna miishu ya maana ninavyokujua wewe ndugu wangu wewe. Una ubuyu hapo umekufika hapa.
Yaani nina bonge la ishu.
Wewe kwa miishu. Gani?
Hivi unawajua matajiri wewe?
Mimi namjua mtu mmoja hivi anaitwa Tupac. Yule ndo alikuwa ana hela hela. Lakini wengine hapo.
Achana na huyo Tupac. Sisi hapa ndo tunaenda kuwa matajiri.
Sisi tena ndugu wangu.
Hey!
Alete jamani.
Yaani tunaenda kuwa matajiri.
Eh? Eh?
Umesikia? Hayo madanga yako yote siku zote unadangaga na watu wabovu wabovu. Shoga yangu umehangaika, umedanga pa kuhangaika. Yaani umetembea na wanaume wote lakini hujapata danga yenye hela.
Eh, shoga yangu wewe nipe. Mimi kweli nizako sijapata ndio maana hata natumia kile kisoswadu kile kisoswadu. Inanisumbua ndugu wangu kile kisoswadu mimi sikipendi basi tu. Hanipe odili bwana huyo bwana gani tena huyo? Baki kitu chetu cha moto jamani. Sijui nikae sijui. Jamani.
Sikiliza sasa nikwambie. Sasa ishi. Unamjua Pididi?
Pididi. Pididi ndio Pididi namsikia tu sijai kuona.
Sasa siku ile wakati tunatembea kule bichi, nimepata taarifa zake kakuona.
Eh. Kaniona Pididi? Eh, jamani. Mimi mzuri jamani, si ndio? Nakwambia huyo Pididi mbona kaisha?
Kaisha.
Kaisha nitampa mimi na Kimakonde mwenyewe kasubiri. Ah, mie tena.
Sasa sikiliza.
Eh, eh.
Tunaondoka sasa hivi tena nikakodoe kidogo nipate hata boda boda.
Kweli sasa mwambie huyo Pididi, yaani huyo Pididi mzake nishatembea na watu kibao huko Marekani, nishatembea na Jackson. Anapiga.
Eh, leo Pididi.
Huyo Pididi sio kaanza kanini jamani.
Niambie.
Jamani.
Tunakuja sasa hivi, subiria hapo hapo. Namleta mtoto mashallah.
Mwambie nipo, mwambie nipo, nipo jamani.
Ehe. Namleta sasa hivi, subiria.
Dunia yangu madogo madogo Mungu alivyonibariki.
Sikiliza, usiende kuniangusha.
Nitakuangusha vipi sasa mimi?
Alafu ukienda pale utalembua.
Alafu unaona mimi kulevua siwezi eh? Kweli.
Hivyo hivyo.
Halo.
Alafu sikiliza, ukienda pale ucheze na muziki.
Eh. Eh, mimi tena ndugu wangu kucheza mziki?
Ehe.
Mimi nacheza mziki wewe. Kaliwa Pididi, Pididi kaliwa ndugu wangu.
Tena sio milioni 50, milioni 100.
Nakwambia yeye, kuna watu wote wanasemaje timu weke miguu mchanga, mimi naweka mguu single kwenye single juu ya single.
Mose!
Nakwambia kabisa.
Mose!
Mwali hapa mimi sijapendeza. Ni mbovu.
Anti Muu.
Ah, Mose, jamani Mose.
Jamani umependeza.
Usiseme hivyo, ngoja nikwambie wewe. Wewe ndio umependeza ndugu wangu. Umependeza mtoto kipotako. Mtoto mwili unaweza kumrudi kidogo. Kitoto kisura cha goroli. Jamani.
Hatari.
Mpendeza mwali.
We, yani hapa ipo na gwiji.
Umependeza sana.
Ipo na gwiji.
Lazima apendeze.
Lazima apendeze kweli. Mimi nakubali lazima apendeze. Ipo na gwiji. Ipo na gwiji. Toto eh. Jamani. Kwa hiyo mimi nimenyata eh?
Wewe tulia. Upendeze. Poda zenyewe za bei poa.
Ndio maana zinaniwasha. Ili gauni mwali kuna zunguka pause kwa kidogo, zunguka huko.
Makeup yako tu umeificha. Unaona mimi navaa makeup za bei poa.
Umependeza.
Eh. Ngoja nikufute basi.
Uko umemzidisha juu uko mpaka vizuri.
Anataka nikosee hela huyo. Ana wivu wewe. Anajua.
Bwana tayari.
Nitakupa 300,000.
Kweli.
Kweli. Ah, wewe nitakupa 300,000. Mose. Nitakupa 300,000.
Jamani. Bado umedamshi. Hiyo
Na uzunguka tena. Leo nikaniite bwana mmoja hivi kutoka South.
South Africa.
Bwana mmoja hivi mzungu mzungu kanielewa huyo wewe.
Bana tayari. Lipstick nimepoteza. Lipstick nimepoteza.
Lakini hivi si nimenoga mwana.
Umenoga.
Eh, kanoga.
Imeisha hiyo.
Sasa sisi tunaomba.
Huyu mtoto mdogo ngoma za usiku haziwezi.
Haziwezi.
Baki nyumbani shosti. Kwambie. Baki nyumbani nitakuletea kila kitu.
Kwa mimi siendi hata kidogo kwa mno shemeji yangu pia na mimi nijue.
Lakini ndugu wangu nipendeza. Nimemshinda.
Alafu sikiliza, sikiliza. Nenda kwa nani lini? Kwa Alina. Mwambie hivi, dada akasema hivi nipe vijola 10. Si anakopesha vijola, mwambie nipe vijola 10. Alafu enda pale ukakope nyama. Nakuja kulipa.
Tunalipa leo.
Nakuja kulipa.
Kwa hakika
Nyama kilo 2 leo nataka tule pilau baba. Upo.
Eh, wanaenda kwa Pididi. Wewe.
Mami.
Baki hapo hapo mwali.
Siwezi baba.
Jamani wenzangu. Na mie. Tabia mbaya tu.
Eh, hello. Eh, tushafika tuko nje. Apite. Chumba gani? Ah, cha pili. Aya, poa.
Uniambia ni kitu gani? Ndugu yangu, ndugu wangu, nisaidie na wewe.
Kwa hiyo mimi nakusaidia wewe.
Ah, afu unataka tukanisa kwa sababu mimi. Basi bwana.
Fanya haraka.
Wewe sikiliza show yangu.
Mimi nakujua.
Huyo mwenyewe atakubali. Akisema sikiliza kupiga simu mtafutie ndugu yako.
Pambana, pambana. Pambana, shoga yangu.
Pididi, Pididi, Pididi.
Pambana, shoga
Pididi, siwezi Pididi. Oh, Pididi, Pididi. Oh, Pididi. Shoga yangu. Udugu wangu. Pididi. Haya, wewe shoga yangu Mwajuma, ulikuwa hujui. Ulikuwa hujui.
Yangu wewe mtu gani pididi gani wewe? Haya, wewe ulikuwa hujui. Ulikuwa hujui.
Sasa hebu subiri.
Ulikuwa hujui mwali wewe, ulikuwa hujui shosti kutaka kunikomoa mimi mtoto wa watu mimi.
Hebu
Eh? Haya.
kwanza. Kuna jini eh?
Nini wapi wewe pididi wako pididi ana mguu ana kitu kama kuna mtoto bwana. Ana mguu kama mkono mtoto. Kitu gani bwana wewe? Eh? Yule sio mtu mzuri. Wewe ana kitu kama nchi. Mwali mimi sijazoea, siwezi ndugu wangu. Hii
Unataka kunikera? Unataka kunikera?
kama milioni 50 yenyewe ndio hii mwali mimi siwezi.
Milioni 50 jamani.
Basi kafanya wewe sasa kama unaweza ndugu wangu, kafanya wewe. Kafanya wewe.
Jamani. Wewe.
Mimi shoga, mimi nishatembea na kila mtu, nishatembea na Michael Jackson, nishatembea na Pididi. Eh, nani huyu nani? Si nani yule marehemu yule nani yule? Nani yule? Ah. Kina kidogo nimetoka, nishatembea na tukibala lakini yule Pididi yule simuwezi ndugu wangu mwali. Mimi hapa imenishinda, nimelitema tu mimi siwezi.
Anti Mu. Milioni 50 zile. Sikiliza sasa. Alafu wewe unakumbuka. Uliniambia kwamba wewe hadi msitimu unaubeba. Eh? Umesahau uliniambia hadi msitimu unaubeba?
Mwajuma shoga yangu unanipenda unipende?
Ah.
Kitu cha mtoto mdogo, mguu wa mtoto mdogo, ninaweza wapi tu?
Lakini uliniambia mstimu unaweza.
Unaweza lakini limenizidi. Mwali afula apumziki. Mtu gani mama mimi kimwili changu hicho ntimu kidogo dogo chote hichi mimi. Mimi sasa saizi yangu mwenzangu mdogo mwenzangu. Sasa yeye jitu lile lote midevu rafiki yangu kila nikishika midevu hiyo inanichoma choma toka mwili wangu aka.
Kwa hiyo hajakufyonza.
Hajanifyonza ndio.
Kwa hiyo ndo ananiacha wewe.
Sitaki tena yani zako hizo pelekea huko huko siku zako pelekea wao wao hiyo.
Wewe.
Wakina pididi hao wewe siwawezi.
Alafu wewe. Wewe Timu wewe.
Acha.
Mama, mama, mama. Msimu unaubeba. Sijui mwembe na basi shoga yangu. Shoga yako jana kaja na libaba hilo.
Muongo huyo.
Yaani hivi lina kilo 102 mwenzangu.
We.
Kwanza mpaka najiuliza kalibebaje?
Nilikwambia yani mwanaume mzima bado afanye kazi, si mwanaume yule.
Mwanaume ndio kubwa, nimekwambia kubwa naweza kulibeba.
Eh, nyinyi ambao msiokuwa na haya wanawake watu wazima mmekaa hapo na mitako yenu mikubwa mikubwa, ingine midogo midogo, mitako kama ziko za mikate, mmekaa tu kazi kuongea ngombea tu. Ah, unaona kinakuchekesha nini? Tokea jana usiku mimi nasikia ni kazi tu kumsema Anti Mu. Haya nimewakosa nini? Nimewakosa nini? Kusema mambo ya Anti Muna. Haya Anti Muna na wasema nini? Nishafika sasa mtoto mzuri ndio maana mnakaa mitaani mnanisema sema tu. Eh, mnanisema sema nini kila tokea jana usiku nasikia eti Muna sijui kaingiza eti mbaba eti sijui ana mindevu ndevu ana haya wewe usingemchukua wewe. Sio kama unamchukua tena wewe hapo ndio minywele kama hizi za bangi wewe ndio ufai kabisa wewe.
Sio wako yani.
Ya kwako anakushinda kazi kumsema Anti Muna. Sasa kwa taarifa yenu naambiaje? Mpaka bwana yako mimi napita naye.
Wewe anti Mu.
Tena ndio songe wewe ndio na bwana yako sio Mwarabu yule na mmezea mezea mate kwa taarifa yako yule anakuja kuja hapa haki ya Mungu napita naye subiri uone.
Anti Mu ni uchafu.
Simeni uchafu wewe uchafu wewe kwa kweli wewe mimi. Ninapita na wote ule.
Shoga yangu nawe umezidi lile hivi vile.
Ah, si ungemchukua wewe. Si ungemchukua wewe. Sasa yule kama ingi fresh kwa sababu mimi mzuri anti. Unaniona? Bwana zenu wenyewe hata simu hata smartphone. Nyie nini nyinyi? Ona kwanza. Mmeshikwa na aibu po. Pumbavu.
Basi anti Mu yaishe.
Na basi. Tena kwa taarifa nasemaje? Muondoke hapa, muondoke, muondoke kwa hatutaki hata kuwaona. Sasa nyinyi kama nyinyi mnajifanya kumwaga mavi, mimi ndo najua kumwaga mavi. Eh, jamani majirani eh. Ah, ndio ambao wa mtaa. Kazi kusema sema wenzao tu. Kenge nyinyi.
Umeona? Nilikwambia ni anti Mu asemeki. Umbea uache.
Yaani wanangu Hata sielewi.
Uelewe nini mama? Unaumwa?
Sio naumwa. Yaani sielewi mtakacho kila leo. Maana nimempa vijola Mose, vijola viwili nimemkopesha mpaka leo hajanipa, mwezi umepita. Na kila ukimfuata anasema hana.
Mama, ndio ule mdada, yani mwembamba alafu kaenda wewani.
Huyo huyo.
Afai fanya na mtako ule mdada yule akinipitisha hapa atikisha.
Yule anajifanya pisi hapa mtaani kwetu.
Mimi nilimwambia unachukua vijola hivi viwili ulipe, mimi nimekopa madukani. Haya, wenye duka wananifuata nyumbani, wanataka hela yao. Faida na mimi humo humo ili nipate kula. Unamdai mwezi mzima mtu alipe kweli?
Bei gani? Nataka na bei gani yote?
15,000.
Mama, ubaki na njaa mama yetu. Hapana, tunamwendea huko tunalipa.
Huyu analipa mama.
Mama wanalipa, wanailipa. Hapa.
Ambaye eti achukue kijana alafu asilipe.
Mama, alafu mama yetu asimlipa anasemaje?
Alafu mama anapendeza.
Atalipa wapi? Mimi nimeshampata mwezi mzima.
Mama analipa, mama analipa.
Anailipa kazi yako mama, tuachie sisi hapo.
Eh, anailipa. Tena ataongeza, sio hapo tu. Atailipa yote.
15,000 kila siku unaleta buku
Sio bukubuku.
yote kwa mpangilio mmoja
Alise kwa wiki.
Kwa wiki anatoa bei gani mama?
kwa wiki.
Kwa wiki anatoa 7,500.
Sasa naenda kuitoa yote, anaenda kuitoa.
Wewe sasa anaenda kuitoa 5,000.
Inaisha ajali. Kwa mama hapa na mwani.
Mimi nikadai hela.
Acha unataka.
Yaani mambo ya kukopesha ndo yamenishinda. Sikukopeshi tena. Yaani unamkopesha mtu, mtu akulipe, unamkopesha mtu, mtu akulipe. Eh? Mimi napatwa na watu madeni dukani, nilipe hela za watu. Unadai madeni mtu akulipe. Sina nataka nifungwe mie jamani, au nije nitoe vitu vyangu humu ndani.
Wanangu wao. Shikamoo.
Marahaba, mjambo. Mnaenda wapi?
Tuko kuja kwako.
Kwanga TV au?
Tumepata mikopo ya mama.
Mama nje nimekanipigia simu, nimeongea naye akaniambia hivi, nikamwambia, akaniambia hivi, hela yangu vipi? Nikamwambia hela yako mwanangu mimi anaumwa, nitamgea wiki ijayo.
Mwenyewe kaja leo kabadili mawazo. Kasema nataka hela yake leo leo akampe mwenye duka.
Basi sana naenda dukani, nikirudi nitakuletea hela yake.
Mpaka uende, mpaka urudi.
We! Paka uende paka urudi.
Vipi kwani tumetumwa eh?
Toa hela. Nani katumwa? Nani katumwa?
Mwangalie viatu vyake vimeng'aa
Toa hela yako hapa.
Baba toa hela.
kwanza Mwangalie.
Vidole vyako achelewa, mwangalie
Nisikizeni nikwambie, sina hela, mnavyotaka mimi nataka vile vile.
mwanamke mzima.
Ukijua kukopa, ujue na kulipa, umesikia?
We kelele.
Baba hapa mguu wako, mguu wangu.
Sikizeni.
So hivyo ananua nguo yeye anapendeza, angalia kwanza nyuma.
Alafu kulipa hakuna.
Angalia. Hapa ipa kulipa. Hapa unalipa.
Nataka nini nyinyi? Nataka nini?
Ndugu yangu hapo utatoa hela, utaka usitake utatoa.
Mwangalie kwanza. Yaani leo hatutaki akatoa hela.
Nasema hapo utatoa hela usitake usitake utatoa.
Kama hivyo mguu wetu, mguu wako hadi kwenye. Umesikia?
Wapi?
Una hela utatoa.
Siendi kokote.
Leo utatoa, lazima utoe.
Kwani nyie nini bwana mmetumwa?
Umetumwa.
Nimetumwa.
Leo nakuua. Nakuua Mose. Nakuua, nakuua sasa hivi. Sasa uko unaenda wapi? Unaenda wapi huko? Huko hamna njia.
Mama, mama.
Leo nakuua Mose. Nakuua, nakutema mbura tata.
Mang'ang'a mababoke. Ona. Ona ulivyokuwa muoga mpaka unajikojolea. Mimi nilikuwa nakutania tu. Nilikuwa nakutania, mimi nishapona uchizi sasa hivi. Siwezi kukuua. Awe muoga mpaka unajikojolea.